And we must tell my good friend Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected, they can go to work, you can carry out your demonstration. Tunaelewana? Sina shida kama rais apange mambo ya maandamano ya amani, lakini mimi nataka nimpatie ushauri, aketi chini na polisi wakubaliane hiyo maandamano itakuwa ya amani kwa njia gani, asije akaharibu mali ya watu, asije akaharibu amani Kenya, asije akamwaga damu tena vile amezoea, kwa sababu we are shortly going to tell him enough is enough. You are telling us you are above the law, you have your own sets of laws, and that unless we submit to you and your sets of laws, you are going to threaten the country. You are going to organize demonstrations. You are going to organize chaos. You are going to plan violence so that the whole lot of us can submit to your authority on the basis of blackmail, on the basis of threats of violence. My friend, you are insulting the collective intelligence of the people of Kenya.
Si tuko na kazi ya kufanya kumsaidia huyu rais wetu, na tungetaka kuuliza kaunti yenu pia, watu wafanye ukulima, wafanye biashara na waendelee na mambo yao. Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu.